Well, natumaini mambo yako yanakwenda fresh. Karibu kwa wakati mwingine, and it's another Blue Monday. Ni Jumatatu nyingine tulivu kabisa ambapo naamini kila mmoja yuko salama na anahangaika katika mihangaiko ama katika shughuli zake za kila siku za kujipatia riziki. Of course, habari ambayo nimekuja nayo sasa hivi ni habari kidogo inaumiza kichwa, lakini ni nzuri kwa wale ambao walikuwa wanapenda kuwaona watu hawa waendelee kuwa pamoja. Nazungumzia picha fulani ambayo imetrend sana kuanzia siku ya jana hivi ya Mother's Day ama siku ya wamama duniani, kupitia peji fulani hivi ya mafans wa Zari, inaenda kwa jina la Zari Snapchat. Imepostiwa picha ya pamoja ambapo anaonekana kwenye picha hiyo anaonekana Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan. Na kama unavyofahamu sasa hivi Diamond Platnumz bado yuko kule South Africa anaendelea na shughuli zake, lakini tumemwona mara kwa mara yuko na watoto wake. Yaani yupo kwenye shughuli zake za mziki, kazi zake, lakini yuko vile vile na watoto wake katika kuhakikisha kwamba wanapata furaha, kwa sababu ipo siku akija kuondoka basi watamisi sana uwepo wake. Kwa hiyo anafanya mambo mengi kwa wakati mmoja, lakini pia unafahamu Zarina Hassan yupo kule co-parents, kwa hiyo anaendeleza co-parents wao ili kuwafurahisha watoto wao. Kama kuna siku nilikwambia kwamba watoto bado ni wadogo, huenda hawajui hata ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya babake na mamake, kwa hiyo kati ya baba yao na mama yao. Kwa hiyo huenda kuna vitu ambavyo hawataki watoto wavijue kwa sasa hivi kama hawako pamoja ama ni nini, na ndio maana wakiwa pamoja wanajitahidi sana kuonyesha ile hali fulani ya kuwafurahisha watoto wao na wao pia kuonekana wakiwa happy na mambo mengine kama hayo. Sasa hii picha imezua mjadala kwa sababu hakuna ajuae kwamba ni picha ya hivi karibuni ama ni picha ya zamani. Unaona, kwa sababu tunafahamu kabisa sasa hivi Diamond Platnumz yuko single, ametuambia yuko single, lakini when it comes to Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady ni mtu ambaye naye amesha move on, yupo kwenye mahusiano yake na Dark Stallion wake. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaonekana vinatia mashaka ama vinaweka maswali sana kwa watu. Na hii haijaanza kwenye hii picha. Sema hii picha namna ambavyo ilipozwa amekaa na namna hiyo, watu wanajiuliza sana kwamba unajua kuna mapozi fulani ukiona tu watu wamepiga picha hivyo, tafsiri ya kwanza inayokujia, yani kuna picha ambazo huwa zinajieleza zenyewe, unaona kwamba tafsiri ya kwanza inayokujia ni kwamba hawa watu labda wako pamoja, unaona. Japokuwa kuna picha za hivi karibuni pia nilikusogezea story ningekwambia Sallam SK manager Diamond Platnumz ameposti hizo picha akiwa anaonekana Zarina Hassan hapo pamoja na Diamond, na hapo ni nyumbani kwa Zarina na ilikuwa ni birthday party ya yule Liki, unaona, mtoto wa Zarina Hassan, unaona. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea, watu wanashindwa kuelewa. Sasa hii picha watu wamepata kigugumizi kwanza kabisa kutokana na kitu ambacho amekiandika ama caption iliyoandikwa kwa mara ya kwanza kabisa ilivyopostiwa hiyo picha kwenye page ya Zari Snapchat. Lakini pia kuna vitu vinavyoashiria ama vinavyoonyesha kabisa ni dhahiri kwamba hii picha ni ya hivi karibuni, sio ya zamani wala nini. Ni kipindi hiki hiki ambacho Diamond Platnumz yupo kule na ni jana au juzi, unaona. Yaani kwamba huenda ni siku hiyo hiyo ya Jumapili ama ni Jumamosi, yani kwenye weekend ndo amefanya haya mambo ya kupiga hiyo picha. Haijajulikana ni kwa madhumuni gani, ni kazi ama ni vipi. Kitu cha kwanza kabisa kinachothibitishia watu kwamba hii picha ni ya sasa hivi, kwanza Diamond Platnumz, Zarina Hassan hana shida, japokuwa hili wigi watu wanasema ni wigi la sasa hivi. Sasa hivi Zarina anapenda sana kulivaa kwa kipindi hiki, yani ni jipya. Alafu ukiangalia muonekano wa Zarina yuko vile vile, yani yuko the way sasa hivi hata anavyoonekana kwenye picha zake nyingine yuko hivi, unaona. Lakini unapokuja kwa Diamond Platnumz kuna tattoo hapa shingoni mwake. Kama ni zamani, tattoo Diamond kwenye shingo amechora hivi karibuni, sio zamani. Lakini unapokuja kwenye nywele Diamond kuna msuko fulani hivi aliusuka. Huku pembeni amekata nywele, lakini katikati kama kuna virasta, alafu kuna mabutu mawili hapa na upande mwingine. Na ukiangalia kweli kwa hiyo picha ilivyoinamisha hivi, unaliona butu moja la upande mmoja. Japokuwa watu wengine wanasema hapana, hizo sio nywele, bali kuna mtu kule nyuma amekaa ndo kichwa chake kinaonekana. Lakini unaona kabisa kwamba hizi ni nini? Ni nywele. Kuna kale kabutu kaliko kisimama ndo kanakofanya nini? Kanakoonekana. Lakini ukitaka kufahamu vile vile kwamba hii picha ni ya sasa hivi, ukiachana na tattoo pamoja na nywele za Diamond, kuna hapa ni sehemu ambayo ni kama ni sehemu tulivu, kwamba ni sehemu ya kula hotelini labda na vitu vingine kama hivyo. Hapa namuona kama mtu fulani hivi kwa nyuma kidogo amevaa barakoa. Sijua ni waiter ama ni nani, lakini barakoa. Na kama unavyojua barakoa ni kipindi hiki kuanzia mwaka jana, mwaka huu, lakini tunajua Diamond Platnumz mwaka jana hakuwa South Africa, ni Zari ndo alikuja huko. Kipindi hiki Diamond ndo yuko South Africa. Na unafahamu corona bado ni endelevu, inaendelea. Kwa hiyo bado watu tunatake nini?
tahadhari, bado tunachukua tahadhari. Kwa hiyo unavyoona barakoa hivi yani ni dhahiri kabisa kwamba ni kitu cha muda huu hapa, cha wakati huu hapa, sababu bado watu wanavaa barakoa, bado watu wanafanya nini? Wanajihadhari, wanachukua tahadhari juu ya corona. Kwa hiyo hivyo viashiria ndio vinaonyesha dhahiri kabisa kwamba hii picha ni ya sasa hivi. Okay, ukiachana na viashiria, je, nini dhumuni la wao kupiga picha ya pamoja wakati tunajua Dai yuko single, Zarina Hassan yupo kwenye mahusiano na Dark Stallion wake? Lakini kuna vitu ambavyo vinatuthibitishia kwamba huenda labda Zarina Hassan ni kama kawaida yake, kama ambavyo Mange Kimambi huwa anasemaga, Zarina akimuona Diamond yuko hivi basi naye anatafuta kitu cha kumuumizia. Kwa namna moja ama nyingine, unafahamu yule King Bae wake wa kwanza hata alipoishia hatujui. Kwa hiyo huenda hata huyu yuko naye si kwa madhumuni ya mahusiano, yani yuko naye tu ili yani kuna kitu, kuna jambo labda analifanya. Lakini vile vile ukiangalia kwa upande mwingine hapa ni kama huenda kuna jambo, kwa sababu Diamond yupo kule kwa mambo mengi, lakini zaidi ni kumalizia albamu yake na atakuwa kule kwa mwezi mzima. Kwa hiyo hapa huenda kwanza ukiangalia mavazi walioyavaa, unaona eneo walilopo, lakini kwa nyuma ya picha ya Zari kuna kama ka boom mic, kuna kama boom mic ipo kwa nyuma kidogo, ambapo huwa inatumika katika shooting whether ni nini video, either ni tangazo, mziki na series, yani vitu vingi sana huwa inatumika. Kwa hiyo huenda katika nyimbo za Diamond Platnumz huenda Zarina Hassan akaonekana kwenye mojawapo ya wimbo, au labda kuna tangazo ambalo wanalifanya wao kwa pamoja, Zarina pamoja na Diamond. Unafahamu hawa nao pia wapo kibiashara ama wapo kikazi zaidi, na watu wengi sana wanapenda uwepo wao, yani wanapenda sana kuwaona wako pamoja. Kwa hiyo huenda wameona hii ni fursa pia kufanya kitu kwa pamoja ili kiweze kuinspire watu, kuendelea kuinspire watu, ama kuna dili ambalo wamelipata kwa wanatengenezea tangazo ama ni nini, mimi sielewi, lakini kwa namna ambavyo inaonekana kuna vitu, yani kuna question mark nyingi sana juu ya hii picha. Unaona, kama Zari Snapchat alivyopost hii picha aliandika Happy Mother's Day Mama Tiffah, we love you. Akaandika pale co-parents hashtag Zarina Zari the Boss Lady 2021, alafu hashtag Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kwenye Zari the Boss Lady 2021, unaona kabisa ni picha ya mwaka huu 2021. Unaona, miongoni mwa watu ambao wamezungumza kuhusiana na hiyo picha kuna Diva, lakini pia kuna Juma Lokole. Juma Lokole alisema design fulani hivi kama hataki kuamini kilichotokea. Anasema mbona kama anazalilika soon. Akasema kwani bosi kafumua nywele zake? Naona kama zinafanana, msuko ule ule. Na wigi la Zari si jipya. Akasema kwamba embu swap left, tuweke kambi hapa tujadili. Ile picha nyingine ya left ilikuwa inaonyesha nywele za Diamond ambazo amezisuka sasa hivi, ambapo the way alivyoinama hivi kuna kabutu kwa upande mmoja ambako kanaonekana. Unaona? Kwa hiyo kama haelewi vile Juma Lokole mwenyewe anasema mbona kama anataka kuzalilika. Lakini Juma Lokole kuna picha nyingine ambayo aliposti Zarina Hassan na yule Dark Stallion wake ama mpenzi wake ambaye alitambulisha siku za hivi karibuni. Akacheka then akaandika sijui nacheka nini. Kwa hiyo unafahamu kwamba naye Juma Lokole ni miongoni mwa watu wanafamilia wa Diamond Platnumz ambaye anafahamu mambo mengi sana kuhusiana na Diamond. Japokuwa kuna kazi yake ya umbea, kwa hiyo anang'ata na kupuliza, akiamua kukuponda na kuponda, yeye anakuambia yupo kazini. Kwa hiyo lolote lile anaweza akalisema, sio mtu wa kuaminika kivile. Lakini kwa haya yanayoendelea unaona kabisa kwamba jamani. Anyway, mimi sijui, kuna watu ambao wakizungumza kitu huwa kinakuwa na fact kidogo. Ngoja tumsubiri Mange Kimambi atakachokizungumza, lakini jambo hili limetokea na Diva naye aliposti, unaona. Diva the Boss naye aliposti picha hiyo, naye akaandika tu mambo ni bull bull, yani ni vile yani, unaona. Kwa hiyo na watu wengi sana kwenye comment ni design fulani hivi nao wanakuwa dilema kwamba hawaelewi hii picha ni ya kitambo ama ni ya kipindi hiki, lakini wengi sana wamefurahishwa na namna ambavyo walivyo. Yani wengi sana wamependa, unaona, wengi sana wanapenda kuona Diamond na Zari wako pamoja, hata ikibidi warudiane, hata comment namna ambavyo zinasema. Lakini comment za kwa Juma Lokole wanampiga vijembe sana Zari, wanamtolea povu sana Zari, wewe mwanamke wa aina gani, unajirahisisha sijui nini. Lakini ukija kwenye Zari Snapchat huko kuna wengi sana ambao wame comment design fulani hivi kama wanapenda, yani team Zari wanapenda kuona yupo karibu na Diamond na mambo mengine kama hayo. Kuna yule mmoja akacomment akasema, I mean someone should wake me up. I think I'm deep asleep. Na anasema jamani, mtu yoyote aje aniamshe, anafikiri kama yupo kwenye usingizi mzito kwamba haelewi kinachoendelea. Yani hataki kuamini amini. Huyu mwingine akasema wait wait wait, this photo ya kitambo ama jana jamani wewe. Unaona? Huyu akacomment Zari Snapchat akasema jana. Kwa hiyo unaona ni picha ya lini? Tuseme ni ya Jumamosi kama sikosei. Yes, kitu kama hiko.
Ndio iliyopigwa hiyo. Mwingine akasema Team Zari tuko hapa, so happy Diamond just married this queen. Huyu hapa anasema that the man you truly love, leave the other guy, learn him and settle with him. Unaona. Mwingine akacomment akasema this picture look recent. Huyu hapa akasema happy couple, happy Mother's Day Mama T. Mwingine akasema happy Mother's Day Mama Tiffah and real you and real you rock. Huyu hapa anasema is this picture recent? Huyu hapa anasema nice all smileys. Unaona. Huyu hapa anasema am I seeing properly? Yani anauliza kwamba hivi hivi ninavyoviona ndo hivi vinavyoonekana ama ni vipi? Huyu mwingine akasema mashallah, naona haka kapicha katamu ni mpya. Kwa hiyo unaona namna ambavyo mambo yalivyokuwa, lakini tukirudi nyuma kidogo, Diamond Platnumz kama weekend hii hapa alispend sana nyumbani kwa Zari, kwa sababu unaona kabisa kuna video ambazo Diamond anaziposti mara kwa mara, amewanunulia watoto wake vigari vidogo vya Range Rover na anawatrain na muda wote wa weekend alikuwa nao pamoja. Na kuna ka video fulani Diamond yuko comfortable kabisa nyumbani kwa Zarina, mule ndani anatembea anafanya nini na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo huenda hata haya pia yamefanyika kwenye weekend hiyo hiyo ambayo Zarina alikuwa I mean Diamond alikuwa karibu na Zari na mambo mengine kama hayo. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Ngoja nikuache, mtazamo wako ni upi kwa namna ambavyo unavyoliona hili jambo? Na hisi ni picha za zamani ama ni za sasa hivi? Na kama ni za sasa hivi, je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na Dai? Ni kazi wanayoifanya hapo, mahusiano yao yamerudi ama ni vipi? Na je, vipi Dark Stallion wake Zari ama boyfriend mpya wa Zari? Haya mambo yanavyoendelea, yeye yupo katika wakati gani? Amemruhusu Zari kufanya haya yote ama wameshaachana? Unajua kuna mambo fulani ukiwa kwenye mahusiano unatakiwa utulie, unaona? Unatakiwa urespect mahusiano. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvipunguze. Sasa unaona kabisa tangu Dai alivyoenda South Africa, mapokezi yake, Zarina Hassan alivyokuwa anamtreat, anamhandle na mambo mengine kama yote, akasema na tangu kipindi kile hata Dark Stallion mwenyewe alikuwa haonekani. Watu wanauliza, hivi Dark Stallion yuko wapi? Mbona hatumsikii wala hatumuoni kipindi hiki? Anyway, utatop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph nikutakia.